Eyo, karibu sana mtu wangu ndani ya Beki TV. Kama kawaida, msimulizi wako ni Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka, mtangazaji kwa masuala ya michezo nambari moja kutoka +254 nchini Kenya. Na leo nataka tuweze kuzungumza masuala ya soka ya kinadada kidogo, na tunamwangazia huyu mrembo goalkeeper matata wa timu ya Harambee Starlets nchini Kenya, anajulikana kama Pauline Kathuru. Pauline Kathuru akona CV nzuri sana, manake amewahi kuichezea Kibra Girls Soccer na pia amepiga katika ligi ya kule Tanzania, ligi kuu ya Serengeti na klabu ambayo inajulikana kama Fountain Gate Princess, na vile vile alikuwa kwenye ile provincial squad ama kile kikosi cha Harambee Starlets kuelekea katika mashindano ya Women Africa Cup of Nation maarufu kama AWCON, zikiwa ni mechi za kufuzu mwaka huu 2022, japo kwa bahati mbaya Kenya haikushiriki kutokana na kuhudumia marufuku ya FIFA. Klabu yake hivi punde imekuwa ni Yanga Princess ambayo inacheza katika ligi kuu soka kwa wake kule Tanzania, na Yanga Princess iliweza kumsajili kwa mkataba wa miaka 2, akajiunga na wachezaji wengine wawili wa Kenya, Winket Kaari ambaye ni left back, alikuwa akichezea klabu ya Thika Queens, na pia Fosca na Shivanda ambaye ni beki huyu ambaye alikuwa akiwajibikia klabu ya Zetech Sparks, ambao pia wote wakapatana katika hiyo klabu. Lakini majuzi klabu ikatangaza kukatisha mkataba na goalkeeper huyo ambaye ni Pauline Kathuru, na kukawa na tetesi nyingi tu ya kwamba huenda hatua hiyo kukatisha mkataba imechochewa na mahusiano mabaya baina yake na kocha mkuu wa timu hiyo ambaye anajulikana kama Edna Lema maarufu kama Mourinho. Watu wanamfahamu kwa jina la utani kama Mourinho. Lakini kama unavyojua Beki TV lazima tuweze kupata ukweli wa mambo. Nilimpigia kocha Edna Lema kutaka kujua kiini cha histori. Kwanza kabisa nikamuuliza kuhusiana na hizo rumors za ati walikuwa na uhusiano mbaya baina yake na golikipa Pauline Kathuru, na kwa kweli alifutilia mbali akasema kwamba hizo ni rumors tu, hawakuwa na uhusiano mbaya, na akamsifu sana Kathuru akisema alikuwa ni kipa mwenye nidhamu nje na ndani ya uwanja, lakini kukatisha mkataba ilikuwa ni kwa sababu hakuwa ameafiki viwango. Yani anasema kwamba aliunganishwa na best yake akamwambia kwamba kuna kipa anaitwa Kathuru wa Gaspo mzuri sana. So alilinkiwa na best yake, lakini hakuwa amemjua kazi yake vizuri sana. Sasa alipokuja pale alikuwa anatarajia makuu, lakini akashindwa kuweza kufikia level yale makipa wengine, ndio maana wakaamua kufanya ile inaitwa mutual consent, makubaliano ya pande zote mbili. Sitaki kuongea sana, wacha tujiunge tusikie mahojiano.
Mimi nafikiri sidhani kama kuna kitu cha ajabu hapa, ni vitu ambavyo kwenye mpira huwa vinatokea, na hajaterminate mkataba kwa maana kuna jambo lolote baya au kulikuwa kuna ugomvi au kuna chochote hapa.
Naam.
Kuna vitu ambavyo vinasemaje, hatujaterminate mkataba kwa maana labda kuna ugomvi au kuna kutokuelewana au kuna chochote kibaya, hapana.
Naam. Ndio.
Ni makubaliano ya kwetu sisi na yeye kwa sababu ya kulinda uwezo wake na sisi kutafuta nafasi kwa mtu mwingine, tukakubaliana naye, tukakubaliana kwa akaamua kurudi kuja kutafuta changamoto nyingine.
Kwa sababu kulikuwa na hizo tetesi ya kwamba hakuwa na maelewano mema baina yake na kocha.
Sio kweli, maana kocha mwenyewe ndio mimi. Sasa maelewano mazuri ni yapi au mabaya ni yapi? Alafu kwa nini niseme mtu aseme maelewano mabaya na kocha? Yaani sio sentensi nzuri. Umeona? Kwa hiyo mchezaji kazi yake ni kucheza mpira na ikitokea na mapungufu na anaambiwa, lakini kuzungumza kauli ya kwamba aelewane na kocha sio maneno mazuri, kwa sababu mtu anaweza akawa anasikiliza upande mmoja alafu sababu haijulikani ni ipi.
Naam.
Ndio maana tuliandika kwamba ni makubaliano ya pande zote mbili. Sasa nikianza kusema mapungufu yake na ni nini kilitokea na yeye alitaka kusema ya kocha sijui nini, na sio nzuri, kwa sababu tumekubaliana, tumelipana fidia, tumempa alichostahili ukipata, tumemwacha na maisha mengine. Ingekuwa labda tumemtelekeza au anatudai, hiyo ingekuwa ni sentensi nyingine. Mchezaji anaposajiliwa, mwalimu anategemea kuona kitu tofauti na ambacho alikitarajia yeye, na ukiona kile ambacho ulikuwa unaamini kwenye akili yako utakipata alafu hujakipata, maanake inabidi uzungumze na mchezaji kwamba nilitamani kuiona picha fulani kwenye uwezo wako. Sasa kama sioni hiyo tofauti, maanake ni nini? Unaweza kuwa na mchezaji ambaye labda umtumie hayupo kwenye mipango yako, kwa nini usimruhusu akatafuta changamoto nyingine?
Naam.
Ndicho ambacho kimetokea kwa Paulina, kwamba ilionekana kwamba kwa namna ya uwezo wake ulivyo au the performance yake ilivyo na magolikipa ambao wapo, na asingekuwa kwenye mpango wa timu kwenye kumtumia. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tumwachie akaendelee kucheza mpira, na mshikie mchezaji ambaye huwezi kumtumia, maanake unaua kipaji chake.
Naam.
Ndicho ambacho kimetokea, na sio kwamba kulikuwa kuna maelewano mabaya na kocha au na mtu yoyote yule.
Kwa hiyo ukizungumzia uwezo Unazungumzia uwezo wake ulikuwa ni wa juu zaidi kwa matarajio yako ama ulikuwa kinyume na matarajio?
Mimi nilitafuta goalkeeper ambaye anaweza kuwa tofauti na niliokuwa nao, na pengine kwa sababu alivyokuja hakuwa yuko fiti 100%, kwa sababu kwanza alikuwa ametoka injury, alafu alikuwa hajatrain muda mrefu. Kwa hiyo nikampa nafasi kuona kama kweli anaweza kufikia ule uwezo ambao nilikuwa nautarajia.
Naam.
Lakini baada ya kumuona uwezo wake na magolikipa aliokuwa nao, nikaona hakuna tofauti kubwa sana, alafu anaweza asiwe labda ni bora kuliko ambaye aliyekuwepo mwanzo, ambayo tutafuta ambaye ni bora zaidi. Kwa hiyo nikaona bora nimwachie, na nikamweleza ukweli kwamba ambacho nilikuwa natarajia, kwa sababu ni mtu aliniunganisha naye, so kwa sababu tulikuwa tumesha saini mkataba na nikaona hawezi kuwa kwenye mipango ya timu, tukakubaliana kwamba aidha nikamwambia anaweza kubaki kwenye timu au tunaweza tukamruhusu akaondoka. Akachagua kwenye kuondoka, kwa hiyo tukakubaliana naye tukamruhusu aondoke.
Naam.
Na tulimpa option zote mbili, aidha kubaki kwenye timu lakini hata kwa kwenye mpango wa 100% ya mwalimu, au tumruhusu aondoke atafute changamoto nyingine. Akasema anaweza kuondoka.
Naam.
Unapozungumzia mchezaji foreign anakuja Tanzania au mchezaji anatoka Tanzania anaenda Kenya, maanake una expect kuona kitu kizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo tukamwambia achague, aidha aendelee kuwepo kutrain na sisi au tumpe nafasi aende akatafute maisha sehemu nyingine.
Naam.
Ndicho ambacho kilitokea.
Ya, nafikiri umepata kusikia pale mahojiano mutual consent ndio hiyo, waliachana kwa pande zote mbili na aliambiwa option mbili, either uendelee kubaki Yanga lakini hatuta ku promise ya kwamba utapata 100% playtime, ama ukubali utoke utafute klabu nyingine, na kama angebaki Yanga inamaanisha angesugua bench. So yeye akaamua ya kwamba uacha nijitoe, but tetesi zinaeleza ya kwamba sasa hivi ako katika harakati za mwisho mwisho kamilisha dili na Gaspo. Hiyo ni tetesi, but usijali, katika Beki TV lazima tuweze kuiconfirm. So huo ndio ukweli wa mambo na ndio tumefika mwisho wa content ya leo. Nasema thank you so much kwa kusikiliza na pia kufuatilia. Nipatie subscription katika YouTube channel Beki TV na ubonyeze alama kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea content moto moto za michezo pindi zinapochipuka. Hadi next time, nasema bye bye.